Utaona extension service system ile ambayo baada ya mwaka jana ilivyo launch mwezi wa 4, tulisema kwamba tuta make sure tunaweka mfumo wa kumanage maafisa ugani na kuwa track kila waliko katika nchi. Kwa hiyo hii ni ramani, tumeshagawa pikipiki mpaka sasa ambazo wameshapokea ni 5500 kati ya 7000, na sasa hivi tumeshaanza process inaendelea, tumeshafunga back office ambayo ni extension management system. Kwa hiyo tunawaona nchi nzima kutokea hapa Dodoma, na sasa tumeanza kuwafungia GPS na geofencing. Kwa hiyo hapa watakuonyesha demo ya kumuona afisa ugani na utaona namna gani tunaweza kumtrack na namna gani ambavyo tunaweza kuzima kama ametoka nje ya eneo lake la kazi. Karibu. Kwa hiyo anayefanya presentation tuendelee.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi naitwa Matungwa Bagwerwa, ni mtumishi wa Wizara ya Kilimo, sehemu ya huduma za ugani. Kinachofuata sasa hivi ni kuonesha tutakavyozima pikipiki ya afisa ugani pale atapokiuka utaratibu wa matumizi ya pikipiki hiyo. Inaweza ikaibiwa, tutaizima. Akienda nje ya mpaka wa eneo, tutaizima. Kwa hiyo tunakwenda kuonesha mfano itakavyokuwa. Naomba afisa ugani mmoja.
Mheshimiwa Rais anaenda kuonyeshwa kupitia mfumo wa teknolojia namna ambavyo wanaweza kudhibiti maafisa ugani ambao walipewa vitendea kazi ikiwemo pikipiki kwamba hawatoki katika maeneo yao ya kazi.
Huyu hapa.
Sasa inaonyeshwa hapo, anapigiwa simu mmojawapo kutoka eneo alilopo.
Mr. Juma, habari yako?
Naam, salama. Habari za leo?
Salama, unaongea na Matungwa kutoka Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Ndio, tunataka tudhibiti utendaji kazi wako kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo naomba ufuatilie tunachokuelekeza.
Sawa sawa sawa.
Okay, una pikipiki yako hapo ulipo?
Nipo kwenye pikipiki hapa.
Tafadhali washa.
Sawa. Washa tayari.
Okay, asante. Zima.
Sawa.
Baada ya dereva huyo kuzima, sasa wameonyesha namna ambavyo wao wanaweza
Mr. Juma,
Naam.
wakadhibiti, na sasa mfumo umezima kifaa chake.
hebu washa.
Mbona haiwaki?
Hebu jaribu kupiga kiki. Okay.
Bado haiwaki.
Haya basi, pole. Subiri kidogo hapo.
Sawa. Haya.
Okay.
Hapo ni kwamba ameshindwa kuiwasha kwa sababu mfumo umeizima kutokea hapo alipo.
Okay. Mr. Juma, washa tena.
Naam. Sawa. Ah, imewaka.
Okay, hongera sana.
Ah,
Basi endelea na majukumu ya kuhudumia wakulima. Asante sana.
ah, nashukuru pia.
Asante.
Ndio.
Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, intention ukiangalia kwenye hizi map, maana yake afisa ugani anakuwa geofenced kwenye eneo lake. Sisi huku wizarani tunaweza kumuona afisa ugani kama katoka kwenye eneo lake.
Kama huyu hapa ambaye yuko katikati sasa hivi.
Kama yes, in maana kwamba katoka kwenye eneo lake. Kwa hiyo sisi tunapomuona ametoka kwenye eneo lake ambalo ni la kazi, maana yake mfumo unatupa taarifa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Then watu wetu wanaweza kufanya nini? Kuzima pikipiki pale ambapo anakuwa nje ya eneo lake.
Mm. Ya eneo lake la kazi, okay.
Lakini mfumo vile vile unaweza kutuonyesha daily report, katembea maeneo gani, na kwa kuwa tuna upegi mfumo pamoja na zile vishikwambi, maana yake tunaweza kulink tukajua shughuli zake za siku nzima.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitazama map hivi, hizi ni maana yake maafisa ugani hao wamefungwa ndani ya maeneo yao.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kutoka na hiyo pikipiki nje ya territory yake.
Mm. Ya eneo lake, okay.
Akitoka nje ya kituo chake cha kazi kwa maana ya kata, sisi tunaona na then tunaweza kumzimisha popote pale.
Mm. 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 Mwenye alama nyekundu anakuwaje?
Hebu njoo mtaalamu. Red, hiyo rangi nyekundu inamaanisha nini?
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mimi naitwa Petro, ni mtaalamu wa ufungaji wa VTS na kumonita. Alama nyekundu inamaanisha hiyo pikipiki kwa muda fulani haijasoma, kwa hiyo inahitaji pikipiki iwashwe irudi hewani.
Na okay.
Ndio,
Kwa hiyo hajaenda kazini.
ndio,
Ah. Na mwenyewe ndio huyu anaonekana.
ndio.
Ah, okay. Sawa.
Nashukuru.
Sawa. Nashukuru.
Asante.